Ni kwamba sheria ya kura ya maoni inasema kwamba imeelezwa kwamba kutakuwa kuna swali nalo ambalo utajibu ndio au hapana. Unaikubali katiba pendekezwa ndio au hapana. Sasa inakuwaje kuwaje? Maana ni mara ya kwanza tunapiga kura ya maoni. Hatujawahi kupiga kura ya maoni Tanzania. Kwa Zanzibar wenzetu walipiga kwa upande wa visiwani. Lakini sisi kama Watanzania, kama alivyosema Harold, ni kwamba tunapiga kura kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo watu usidhani kama wanaelewa inafanyika fanyikaje hii kura ya maoni. Mimi kabla sijaisoma hii sheria nilikuwa nasema hivi itakuwaje? Itakuwaje sheria? Tunagawanyika kivipi? Kwa sababu tumeshazoea kuivyama, mimi sijui ni mwanachama sijui wa CUF, mwingine wa NCCR, mwingine wa CCM, mwingine wa Chadema. Kwa hiyo unajua kwamba nakwenda kupigia chama changu. Sasa hii inapopigwa ni kwamba kutakuwa kuna kamati zitaundwa, kamati mbili za kitaifa ambazo kambi moja inasema ndio, kambi nyingine inasema hapana. Kwa hiyo wale ambao wanasema ndio watajiunga kwa pamoja, na sheria inasema kwamba itakuwa asasi za kiraia, itakuwa taasisi mbalimbali, imesema pia itakuwa makundi ya watu watajiunga pamoja, wanasema ndio kwa katiba pendekezo au hapana kwa katiba pendekezo. Alafu pia kutoka kuna kamati nyingine za majimbo. Tume ya uchaguzi imeelekezwa kutengeneza kamati za majimbo ambazo zitakuwa pia kamati mbili, ya ndio na ya hapana. Hizo zitaundwa katika majimbo husika ambayo tume ya katiba itakuwa, tume ya uchaguzi itakuwa imeziunda. Kwa hiyo wale ndio watachagua kiongozi wao, huyo kiongozi wao atawawakilisha katika masuala mbalimbali, kwa mfano kwenda kwenye tume ya uchaguzi, yeye ndio atakuwa mtu ambaye anasaini nyaraka mbalimbali, na watakapokuwa wameteua mawakala, huyo kiongozi ndio atakuwa anaweka sahihi na kuhakikisha kwamba vile zile nyaraka sahihi zimepelekwa kwenye tume ya uchaguzi. Lakini vile vile hiyo kamati itatakiwa itengeneze jina, iwe na jina lao. Nakumbuka Kenya, wametoa mifano ya Kenya wenzangu, wao walikuwa na chungwa na ndizi. Na sisi tunaweza tukachagua kitu chetu tunachokiamua, labda sijui ni twiga, sijui ni kitu gani. Kuna mahali watu walinichekesha wakawa wanasema labda tunaweza tukasema Warioba, na kitu kama hicho. Kwa hiyo wanachagua jina fulani ambalo lisiwe jina ambalo lina utata, lakini pia lisiwe jina ambalo limeshachaguliwa na kamati nyingine. Kwa hiyo hilo jina wakishachagua, hiyo tume inakuwa inaitwa kamati ya ndizi kwa mfano, kamati ya parachichi, kamati sijui ya ana, kamati sijui ya nani, inakuwa na hilo jina lake. Na baada ya hapo ndio sasa wanafanya kampeni. Watafanya kampeni kama muda aliosema Polepole kwamba kuna muda wa kampeni, kufanya kampeni kuhamasisha watu waikubali au waikatae katiba inayopendekezwa. Ndio itakapokuwa hivyo, labda wananchi waelewe kwa kifupi namna hiyo. Lakini sasa matokeo yatakuwaje ya hii kura ya maoni? Matokeo ni kwamba sheria inasema 50% au zaidi ya Watanzania bara wakikataa katiba inayopendekezwa na 50% na zaidi ya Wazanzibari wakikataa katiba inayopendekezwa, basi hiyo katiba pendekezwa tutarudia kuipiga kura ya maoni, tutarudia kupiga kura ya maoni ndani ya siku 60. Lakini kama wakiikubali basi itapita. Lakini kama nusu, kwa mfano Watanzania bara wamekataa, Wazanzibar wamekubali, bado haitapita. Kwa hiyo lazima nusu iwe ya Tanzania bara na nusu ya Zanzibar waweze kuikubali. Lakini kama wataikataa, basi tume itatoa siku 60. Na ndani ya hizo siku 60, changamoto ya muda tena, ndani ya hizo siku 60 aidha tume ya uchaguzi iendelee kutoa elimu zaidi kwa wananchi, elimu ya uraia, ili waweze kuelewa labda ni nini kilichomo na kitu kama hicho, au kumpa rais muda wa kuongeza muda wa kuitisha upya bunge la katiba ili iweze kuangalia ni vitu gani ambavyo wananchi wanataka waviboreshe. Changamoto nyingine, hilo bunge la katiba litakuwa limewapata wapi wananchi kujua kwamba tumekataa katiba inayopendekezwa kwa sababu 1 2 3. Tumekataa katiba pendekezwa labda kwa sababu katiba pendekezwa imeondoa kifungu cha kuwawajibisha wabunge kwa mfano. Natoa mfano. Labda katiba pendekezo imeondoa kifungu cha 50 kwa 50 cha jinsia. Hiyo tume itajuaje kwamba wananchi wamekataa vifungu hivyo ili bunge la katiba liweze kuvirekebisha? Kwa hiyo sheria ukiangalia imekaa kimtego mtego sana, yani ni kama vile jana tulikuwa na mkutano mmoja watu wanasema ni kama vile wameshasema katiba pendekezo itapita. Itapita. Kwa hiyo sheria ni kama vile tu ni muhuri tu kwamba ili watu wananchi wagonge basi katiba pendekezo ipite. Kwa hiyo hiyo ndio swala la matokeo. Sasa baada ya hizo siku 60 ni kwamba tutarudia tena kupiga kura ya maoni. Tukirudia tena kupiga kura ya maoni, kama matokeo yatakuwa bado ni wananchi wameikataa, ni kwamba tutarudia katiba ya mwaka 77. Hiyo ndio huzuni kubwa sana kwamba Katiba ya mwaka 77 ambayo tulikuwa tumelalamika kwamba haina haki za kiuchumi, kijamii na kiutamaduni, haina makundi yote ya haki za binadamu, haina haki za maendeleo, haina haki mbalimbali, bado ni katiba ambayo ilikuwa haijashirikisha wananchi, ilishirikisha makundi ya watu wachache. Hiyo katiba tutairudia tena. Kwa hiyo na gharama zote ambazo zimemalizika hapa katikati ni kwamba zitakuwa Watanzania kodi yao imepotea bure. Ni hicho kitu cha kusikitisha. Sasa hebu niseme pia kwenye changamoto kama alivyosema Polepole na pia Harold Sungusia, ni kwamba swala la muda limeelezwa vizuri, lakini katiba pendekezwa haijafikia wananchi jamani. Haijawafikia wananchi. Polepole amesema sisi je, tunaweza kuwa wakorofi tumeipata. Sisi tunaipata kwa sababu ni lazima tuipate ili tuweze kuelimisha wananchi. Na tunaipata kwa nguvu kweli. Yaani tunaipata kwa nguvu kweli kweli. Nikikwambia jinsi tulivyopata katiba pendekezwa ni kwa nguvu na kwenda ofisini kusema jamani tunaomba hiyo katiba pendekezwa. Sasa ni Watanzania wangapi wanaweza kaenda kwenye mamlaka husika kusema tunaomba katiba inayopendekezwa? Halafu katiba pendekezwa hiyo unaambiwa iko kwenye mtandao. Ni Watanzania wangapi wanaona mtandao wa internet kwa mfano? Umeme tu ni tatizo, ni changamoto kubwa sana kwa Tanzania. Wanasema iko kwenye utapata kwenye simu, kwenye simu, kwenye simu. Na Watanzania wangapi hata wana hizo simu? Hata basi wanazo. Na Watanzania wangapi wana simu ambazo zinaweza kupakua? Kiswahili cha kudownload wanasema ni kupakua. Simu ngapi zinaweza zikapakua hiyo katiba inayopendekezwa ili wananchi waweze kuiona? Halafu katiba pendekezwa ni kubwa, ni kubwa sana, ina kurasa zaidi ya 100. Je, unapokwenda kwenye kibanda cha internet, pale kibanda cha masuala ya internet, ku print karatasi moja ni shilingi 1000. Karatasi 100, watu wa mahesabu watanihesabia, karatasi 100 ni shilingi ngapi kwa shilingi 1000? Kwamba kwa mwananchi atapata aweze kuipata hiyo katiba inayopendekezwa. Kwa hiyo ni changamoto ambayo ni kubwa sana, ni kubwa sana. Juzi nilikuwa Mwanza, wananchi wanalalamika sana. Wanasema jamani, tunakwenda kupiga kura ya maoni. Hii katiba pendekezwa tunaenda kuipigia. Swali limeuliza unaikubali? Utakubalije kitu ambacho hujui kinasemaje? Hujawahi kukiona na kadhalika. Tume ya mabadiliko ya katiba ilisambaza sana zile rasimu. Ilisambaza sana kweli, ilitoa nyingi. Hata mimi kwa mkono wangu nimesambaza sana vijijini zile rasimu. Na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tulizunguka wilaya zote za Tanzania kata tatu tatu. Lakini bado pamoja na hayo kiu ilikuwa bado kidogo, bado haijakamilika vizuri. Lakini je, hii sasa ambayo hata wanasheria wenyewe hawana, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu chenyewe mpaka kutumia nguvu ili kuipata hiyo katiba inayopendekezwa. Kwa hiyo mimi naona bado ni changamoto kubwa sana. Lakini sheria hiyo hiyo inasema kwamba matokeo yale tunasema 50% ikipita au isipopita, mtu kama hakuridhika na matokeo anatakiwa kwenda mahakamani. Mahakamani kule ni hiyo kesi itasikilizwa na majaji wasiopungua watano. Wasiopungua watano. Sio kitu rahisi. Sisi tumefanya kesi nyingi sana za kimkakati kama kituo. Kupata majaji watatu tu imekuwa ni shida sana. Kuna kesi moja tulifungua Arusha ya masuala ya uhamiaji, majaji watatu ilichukua miaka 10. Hiyo kesi tulifungua mwaka 2002 mpaka 2012 ndio kesi ilisikilizwa. Yaani kesi ilifunguliwa mimi sijaanza chuo, nimeanza chuo mpaka nimemaliza, nimekuwa mwanasheria, nimekuwa wakili, nimefanya kazi, nimekuwa na experience ya miaka 7 ndio kesi inasikilizwa kwamba majaji watatu wamepatikana. Sasa niambie majaji watano. Hawa watatu ilikuwa ni changamoto namna hiyo. Je, majaji watano wanapatikana kivipi? Kwa hiyo ni kama vile imewekwa kwamba basi watu kama hiki ni kifungu nyimivu katika masuala ya sheria za haki na haki za binadamu, tunasema kuna vifungu baadhi na kwa nyimivu vya sheria. Unapewa lakini umesha kinyang'anywa saa nyingi. Yaani unapewa kwa upande mmoja, kwa upande wa pili umeshanyang'anywa. Lakini vile vile Afra ameelezea kwamba tume ya uchaguzi inaweza kuruhusu asasi za kiraia kutoa elimu. Lakini sheria hiyo hiyo inasema kwamba tume inaweza ikazuia asasi kutoa elimu ya uraia. Na ikasema ikizuia itatoa sababu. Lakini haijasema kama mimi nikizuiwa bila sababu za msingi kama naweza nikakata rufaa. Kwa sababu ile tume inaweza kusema tu kama wanavyotukatazaga kufanya maandamano. Ikasema kwa sababu za kiintelijensia Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu hamtotoa elimu ya uraia. Sasa mimi ninakata wapi rufaa? Haijasemwa. Rufaa ya kura ya maoni yenyewe imesoma mahakamani. Lakini je, nikikataliwa na tume kutoa elimu nafanyaje? Lakini pia kwenye zile kamati ambazo nimeelezea kwamba kamati zitaundwa. Je, kamati nikiomba kuwa kwenye kamati au nikiomba kutengeneza kamati ya hapana nikakataliwa, nitawezaje kukata rufaa na nitakata wapi rufaa? Sheria haijasema. Kwa hiyo imesema tu Tume inaweza ikaruhusu au ikakataa, na ikikataa itasema sababu. Sawa, inaweza ikasema sababu ambazo mimi sijaridhika. Je, ninawezaje kukata rufaa? Haki yangu ya kukata rufaa iko wapi? Kwa sababu wale ni binadamu, waweza wakakataa kwa sababu za kibinadamu kabisa ambazo sio za kisheria wala sio za nini, au wakakataa kwa sababu ya shinikizo fulani. Je, mimi ninawezaje kukata rufaa kwenye chombo kingine ambacho hakina maslahi katika swala hilo? Vile vile swala la tume kutokuwa tayari kurekebisha daftari la wapiga kura limeshaelezewa vizuri na wenzangu. Lakini je, sheria inaeleza kwamba kifungu cha 34(2) cha sheria ya kura ya maoni kwamba Wazanzibari walioandikishwa katika daftari la wapiga kura chini ya sheria chini ya tume ya uchaguzi, tume ya taifa ya uchaguzi, wanaweza kupiga kura hata wakiwa bara, yani wakiwa huko bara, akiwa Mzanzibari yuko Kasulu, anakaa Nkasi, anakaa Nasa kule Magu, anaweza akaandikishwa kwamba kura yake akipiga kwamba ikahesabika kwamba amepigwa Zanzibar. Sasa je, swali, katika vituo vile vya kupigia kura kutakuwa na maboksi mawili ya kusema huyu ni Mzanzibari, huyu ni Mtanzania bara, kwamba huyu ni Mzanzibari au nikifika pale watanijuaje mimi ni Mzanzibari? Au mimi nitasema jamani mimi ni Mzanzibari. Je, kulikuwa kuna maboksi mawili kwamba Wazanzibari waishio bara ni hawa na Watanzania au ambao ni Watanganyika au ni Watanzania bara ni hawa. Kuna kamtego fulani kama vile kutaka kuhalalisha kwamba kura za Zanzibar zijae au zitoshe. Kwa hiyo tunaona tuna wasiwasi huo kwamba kuna kamtego fulani ambako kanataka kutolewa na hiki kifungu cha 34(2) cha sheria ya mabadiliko, cha sheria ya kura ya maoni. Lakini kitu kingine ambacho ni cha ajabu sana ambacho kwa kweli Watanzania sisi tunatakiwa tuingie kwenye kitabu kile cha maajabu ya dunia ni kwamba kama ilivyokuwa kwenye Bunge la Katiba, sheria inaruhusu watu ambao wako hospitali waweze kupiga kura, yaani ambao wako nje ya vituo au ambao hawakuwepo siku ya kupiga kura. Sijui watafanyaje kama hawakuwepo baadaye waje kupiga kura tena. Sijui itakuwaje, sheria haijasema. Lakini vile vile imesema kwamba watu wale wanaoishi maisha ya kuhamahama, kuna wale wafugaji ambao leo wako Simiyu, kesho wako bonde la Ihefu, kesho kutwa wako bonde la Kilombero na kadhalika, kwamba hao wananyewe watakuja kupiga kura. Sijui watapiga kura wapi, sheria haijasema. Lakini kwamba wanaishi maisha ya kuhamahama, basi wanaweza kupiga kura ya maoni. Sasa ndugu Masako na ndugu wasikilizaji, ni kwamba hasara ya kulazimisha vitu ni kubwa sana. Kwenye Bunge la Katiba ililazimishwa kuanzia kwenye ule muundo wa Bunge la Katiba. Tukalalamika sana Watanzania, wanaharakati, tukasema jamani, kulazimisha wabunge wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wawe na wabunge na wajumbe wote wa Baraza la Wawakilishi wawe sehemu ya Bunge la Katiba ni kujaza wanasiasa wengi sana ambao siasa zitatawala, Bunge la Katiba halitakwenda vizuri. Tulikuwa kama manabii, tulikuwa kama manabii kwa tukatabiri kwamba jamani bunge halitakuwa zuri. Haikupita hata wiki tatu kutoka tumesema hivyo, Bunge la Katiba likakaa na baadaye wengine wakatoka, siasa zikatawala. Mtu anasimama kwenye Bunge la Katiba anasema sisi wa upande wa chama fulani, amesahau kwamba pale ameingia, sio ameingia kama mbunge, lakini pale hawakilishi chama, anawakilisha Watanzania wote. Kwa hiyo na swala kama hili kulazimisha tu jamani, twendeni tu, bora liende. Tumesema tarehe 30 mwezi wa 4 kura itapigwa, mambo hayatakuwa mazuri. Kama kawaida yetu tunavyosemaga siku zote, tunasema mapema kwamba mambo hayatakuwa mazuri na mambo yataharibika, na mfano mzuri ni Bunge la Katiba ambapo mambo yaliharibika. Lakini kwa kuwa hili jambo sio la kisiasa, labda niwaombe sana viongozi wetu kwamba kwa kuwa jambo sio la kisiasa na ni mara ya kwanza tunapiga kura ya maoni, Watanzania wengi bado wanashangaa, bado wanashangaa. Wanasheria tu wengine bado tunashangaa. Sasa Watanzania wengine wanashangaa kwamba itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje. Wasingelipeleka kwa haraka. Kwa sababu tumetoka mbali sana toka 2010 tarehe 31 Rais alipotangaza kwamba tunaanza mchakato wa katiba. Ni miaka mingi sana tumetoka, tumekwenda, tume imeenda vizuri, imeenda vizuri kwenye Bunge la Katiba pale pakaharibika haribika, baadaye ikaenda basi bora liende, lakini sasa tumefikia mahali ambapo sasa turekebishe basi mambo yaende vizuri, turekebishe hili swala lisiende kama lilivyokuwa limekaa. Sasa tukilazimisha swala, mambo yatakuwa mabaya. Kwa hiyo mimi ni wito wangu tu ni kwamba hiki kitu kisikimbizwe kama kwamba nyumba inaungua moto, kwamba lazima tu moto uzimike, izima moto. Tuweke masuala vizuri, muda uongezwe, Bila kuangalia uchaguzi, kwa sababu hivi ni vitu viwili tofauti haviendani. Katiba na uchaguzi sidhani kama vitu vinafanana. Kwa hiyo mimi naona ni vitu ambavyo ni tofauti. Kwa hiyo tuangalie kama ni baada ya uchaguzi sawa, lakini kama ni muda fupi kabla ya uchaguzi ni sawa, lakini muda uongezwe wa kutoa elimu, katiba zinazopendekezwa zipatikane, sheria yenyewe ya kura ya maoni ipatikane, watu waweze kuisoma na kuelewa kinachoendelea.
Sasa kwa wale ambao wanafikiria sasa sisi wa Tanzania, yani hapa mmoja mmoja anataka kusikia kutoka kwako, afanyeje sasa? Maana hali ndio hiyo, wenye mamlaka wanataka tuendelee, na tunaona wengine ya kwamba muda hautoshi. Sasa tufanyeje? Yani uwe katika kundi hilo, ungeshauri sasa tufanyeje?
Mtanzania watu hapo utakuwa umemweka katika sintofahamu, kwa sababu Mtanzania watu kwanza anashangaa bado. Anashangaa kura ya maoni hajui inafanyikaje. Mwingine ndo anasikia leo labda akakuwa kupitia kituo chetu cha ITV kwamba kura ya maoni inafanyikaje, kwa kamati zinaundwaje, kuna fursa za kujiingiza kwenye hii kura ya maoni afanyeje. Kwa hiyo leo ndo anasikia. Na mamlaka zinatamka kwamba sisi tutaendelea tu potelea mbali. Mimi nafikiri wenye wajibu mkubwa sana ni wenye mamlaka. Ndio tuna address leo watu na tunawaambia kwamba hiki kitu hakiwezekani. Mtanzania watu yeye anaambiwa leo hii siwezi kuambia kwa Mtanzania gomeni. Siwezi kuambia Tanzania gomeni, gomeni mchakato. Lakini naweza kuambia wale wenye mamlaka kwamba mnachofanya sio vizuri, sio sahihi, wala sio haki. Hamwatendei haki wa Tanzania ambao ndio wenye katiba hii. Mimi naamini Watanzania ndio wenye hii katiba. Sio viongozi, sio nani, sio nani. Ni Watanzania wenyewe ndio wenye katiba. Kwa mnapowaburuza na kuwalazimisha sio sahihi kwa kweli. Unamwambia mtu kampeni itafanyika siku 30. Unamwambia mtu elimu itatolewa hapo hapo, elimu na kampeni kwa mchanganyiko. Polepole ameeleza vizuri kwamba elimu inatolewa huku kampeni inatolewa. Mtanzania kwanza anachanganyikiwa, niende kwenye kampeni, niende kwenye elimu. Au akikaa mahali leo hii ndio kampeni sasa au hii ndio elimu. Kwa sababu hivi vitu kuviweka pamoja pia ni mchanganyiko. Kwa hiyo kujibu swali lako ni kwamba mimi nasema wenye mamlaka ndio wao wafanyeje. Sasa tunawaambia kwamba wasiburuze huu mchakato. Wale Watanzania watu ambao ndio wenye katiba na ndio wapiga kura na ndio walipa kodi, ambao kodi hizi zinatumika kufanya hizi shughuli, waachwe vizuri ili waamue wakiwa na nafasi, wakiwa na Waingereza wanasema wakiwa na informed, wawe na informed decision, wawe na uamuzi ambao wanauelewa ndani yake.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji, huyu ni Anna Henga, afisa katiba kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Kuna mengi hapa ametufafanulia, lakini nafikiri kikubwa ni kwamba bado ukweli ni kwamba kuna namna ya kasi ambayo pengine ukweli hatutaweza kuifikia inavyopasa. Tutaweza kwenda kupiga kura kwa kuburuzwa buruzwa namna hiyo, kupelekwa pelekwa kwa lugha hiyo inayoeleweka vizuri sana. Tutafikia mahali tutaweza kufanya haya yote wanayotaka tuyafanye, lakini pengine hilo jibu silo hasa lililotoka ndani mwetu, kwa sababu tunaenda kupigia kura kitu ambacho hatukijui, kitu ambacho hatujakielewa sawa sawa. Na ndiyo hapo nafikiri Anna Henga anasema kazi ipo kwa viongozi, maamuzi ya mwisho kama tuendelee na hicho kinachotarajiwa au kwa kweli tufanye mabadiliko, na viongozi ndio tunaotarajia kutuambia kwamba kwa kweli sasa wakati umefika, tufanye mabadiliko kidogo ya kuongeza muda. Kama ilivyo ada, kumbuka kwamba tuna mitandao yetu ya kijamii www.facebook.com/itvtanzania. Huko unaweza ukatuma ujumbe na nitausoma. Kuna baadhi ambao tayari wamekushaleta, na kumbuka pia hata katika Twitter, twitter.com/itvtanzania. Katika Twitter tunaye huyu Aquino Msombe. Huyu anasema, huyu yuko Uyole huko, anasema ni dhahiri kwamba muda uliopangwa hautoshi. Hii ni kutokana namna ambavyo maoni hayo yanatakiwa kupatikana. Musa Idi hakusema yuko wapi hapa, anasema hapana, muda uliotolewa ni mchache. Juma mwanaharakati huyu wa Nzega Tabora, yeye anasema hapana, muda hautoshi na pia elimu ilipaswa kutolewa kabla ya kupiga kura ya maoni. Philip Mchina yeye anasema Tanzania hapana. Othman 16 huyu, mpaka sasa sijaona watu wakiwa wana nakala za katiba. Ina maana kwamba bado hatujaisoma vyema na hatujaipata, so muda hautoshi. Godfrey Kilise Anasema huyu ni kutoka Muleba, anasema hapana, muda hautoshi, kwani hata elimu haikutolewa vya kutosha. Kipasinho Doni wa Soweto Mbeya anasema mimi kama mimi naona kama hautoshi, maana inabidi uongezwe kama vipi. Haya, lugha za kisasa hizi zingine. Athman wa Chemba anasema unatosha tu, kwani waliupanga kulingana na hali halisi ya nchi. Haya, na mwisho niishie hapana, nina mbili zaidi hapa. Hautoshi sababu elimu hakuna. James Mushi, wapo Watanzania ambao hawajui hata ibara moja. Kwa nini tuharakishe kura hii isiyo na tija kwa taifa? Na mwisho huyo ni Dioles Mjuni, kwa kweli muda uliotolewa ni mdogo. Pili, na elimu haijatolewa kikamilifu kwa wananchi, yaani mambo yote vurugu tupu. Ni baadhi ya Watanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii wakijaribu kutoa maoni ya sheria ya kura ya maoni na kujibu swali la je, muda uliopangwa unatosha? Niseme tu ya kwamba sasa twende katika mapumziko na tutapata muda huo pia kuwasikia wale tuliozungumza nao kwa nyakati tofauti juu ya swali la kipima joto cha wiki hii. Nikuombe endelea kuwa nasi.
Mama, vifaa vyako vya kujifungulia viko wapi?
Kwani hivyo vya bure ni kwa ajili ya kina nani?
Hii si miujiza, inawezekana kama kila mtu atatimiza wajibu wake katika sehemu yake ya kazi. Timiza wajibu wako, leta maendeleo. Tangazo hili limeletwa kwenu na Chama cha Wanawake Wanasheria Tanzania, TAWLA, kwa kushirikiana na serikali ya Sweden.
The Amazon College ni chuo kilichosajiliwa na VETA kilichopo Ubungo Plaza, ghorofa ya kwanza. Chuo kinakutangazia nafasi za masomo katika kozi zifuatazo zenye fursa kubwa ya ajira: Full Hotel Management, Basic Hotel Management, Nursery School Teaching Course, Tourism Management, Clearing and Forwarding, Secretarial Course, Business Administration, Record Management, Human Resource Management, Procurement and Supply, HIV AIDS Counseling, Computer Courses, Accounting Package, mafunzo ya udereva, English course na usafi wa maofisini. Ada ni nafuu sana na utalipa kidogo kidogo kuanzia 50,000. Fika chuoni Ubungo Plaza, ghorofa ya kwanza. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.
Haya, chuchumani kunawishe. Wewe una nini? Hebu ngoja nikuoshe bwana, mimi nina kazi nyingi. Kwa nini nikikunawisha unalia? Utaki kusema eh? Takuwa sikunuli tena gauni la sikukuu.
Mama, lakini usiseme kwa Anko Jumbe.
Haya mwanangu, mimi simwambia, niambie.
Mimi nitoka shule, Anko Jumbe aniingiza ndani kwake, alafu anivua nguo.
Mwanangu jamani. Vaa nguo mwanangu. Twende, lazima sherehe ichukue mkondo wake, sikubali.
Tushirikiane kuhakikisha mwathirika anapata huduma ndani ya saa 72 ili kumkinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi, mimba zisizotarajiwa na kutunza ushahidi.
Polisi, shuhuda, usitoe wala kupokea rushwa. Timiza wajibu wako, haki itendeke. Tangazo hili limeletwa kwenu na TAMWA na UNFPA.
They call me Hell. They call me Stacy. They call me her. They call me Jane. That's not my name. That's not my name. That's not my name. That's not my name. They call me Christ.
Tafuta Coca-Cola yenye jina lako au la yule umpendaye katika duka lililopo karibu nawe na usambaze upendo kwa ndugu, jamaa na marafiki.
Mimi nasema hivi, kama ajenda sio tulizopendekeza leo kikao hapa hakifanyiki. Nasema kikao hakifanyiki hapa. Na sasa tuna akili bwana. Nasema hakifanyiki kikao hapa.
Ndugu zangu, tusikilizane. Ajenda zetu za leo ni kama mlivyopendekeza: kusoma mapato na matumizi ya kijiji chetu, kutoa taarifa ya mradi wetu wa maji, mradi wetu wa zahanati na mradi wetu wa barabara.
Safi sana mwenyekiti, safi sana. Siku zote kiongozi mzuri husikiliza watu wake wanataka nini, au sio jamani?
Sawa, tusikilizane, tusikilizane. Tunaendelea na kikao. Katibu.
Utawala wa watu kwa maendeleo ya watu. Tangazo hili limeletwa kwenu na Chama cha Wanawake Wanasheria Tanzania, TAWLA, kwa kushirikiana na serikali ya Sweden.
Na mpenzi mtazamaji, ni kukaribishe tena katika mwendelezo wa awamu nyingine ya kipima joto, sheria ya kura ya maoni. Swali linauliza, je, muda uliopangwa unatosha? Nilisema awali kwamba tungeweza kupata maoni kutoka kwa baadhi ya wale tuliozungumza nao, lakini kwa sababu zisizoweza kufahamika vizuri kimitambo, maana ni mambo haya mpaka kuchunguza kupata jibu, lakini imeshindikana kuweza kupata maelezo hayo. Lakini tuturudi hapa na wageni wangu, na muda utafika nitakushirikisha mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Capital Radio uweze kuwa nasi kwa njia ya simu. Labda tu Harold, rais alikwisha kabidhiwa ile rasimu au katiba inayopendekezwa, hasa sio rasimu tena, hiyo ni katiba inayopendekezwa.
Naam. Naam. Naam.
Na kuna mambo ambayo yanapaswa kufanyika kuanzia pale.
Naam. Naam.
Labda tuambie ni nini kinapaswa kufanyika na kama kilifanyika.
Ndugu Masako, nakushukuru sana. Kwa kweli kuna tatizo kubwa ambalo lipo kisheria. Wenzangu wamezungumza vizuri. Mimi nataka kuonesha kifungu kwa kifungu mambo ambayo yamekiukwa. Mheshimiwa Rais alipokea katiba inayopendekezwa tarehe 8 Oktoba mwaka 2014. Na kwa mujibu wa sheria hii ya kura ya uamuzi, in fact hili neno maoni linawachanganya watu. Nimesikia msikilizaji mmoja akizungumza swala la tutatoa lini hayo maoni yetu. Hii sio unaona sasa hilo neno lenyewe linatatiza watu kwamba wanafikiri wataenda kutoa maoni. Sio tena wakati wa Rioba kupita kupokea maoni ya Watanzania. Huu ni wakati wa kupiga kura kuamua. Kwa hiyo japokuwa hilo neno lilishaanza kuleta ukakasi, ndio kama nilivyosema mwanzo. Kwa hiyo wananchi wasitegemee kutoa maoni, wategemee kupiga kura ya kuamua. Sasa sheria inasema ndani ya siku 7 baada ya kupokea hiyo katiba inayopendekezwa, ndani ya siku 7 tume inatakiwa ichapishe ndani ya siku 7 baada ya kupokea hiyo katiba, rais anatakiwa kwa mujibu wa kifungu cha 28 kifungu kikubwa cha A cha sheria ya marekebisho ya katiba sura namba 83. Kwa hiyo haya marekebisho yalifanyika na yapo pia katika hii sheria ya kura ya maoni kifungu cha 28 capital A. Ndani ya siku 7 Mheshimiwa Rais alitakiwa achapishe hii katiba inayopendekezwa kwa wananchi, kwa ajili ya kwenye magazeti ya serikali ili wananchi waweze kuona, lakini pia kwenye magazeti ya kawaida. Sheria inasema local newspaper, na sheria inazungumza katika lugha ya kisheria inatumia neno shall. Wakati sheria inapotumia neno shall, inasema the president shall within 7 days, ina maana inamlazimisha. Kwenye sheria unapotumia neno shall ni tofauti na unapotumia neno may. Unapotumia neno may, kwa mfano ingesema may, ina maana angeamua ni hiari yake achapishe au asichapishe. Lakini sheria inasema the president shall within 7 days after receiving the proposed constitution and upon consultation with the agreement of the Zanzibar president cause the proposed constitution to be published in the gazette and other local newspapers. Kwa hiyo ina maana kuanzia tarehe 8 alipopokea mpaka tarehe 16 hapo katikati mwaka jana mwezi wa 10, magazeti mengi iwezekanavyo yalitakiwa yawe yamesheheni katiba inayopendekezwa within 7 days. Sasa hilo hatukuliona. Mimi mwenyewe sijaona, nimefanya udadisi mkubwa kwenye magazeti, sijaona katiba inayopendekezwa ikiwa kwenye magazeti kwa tarehe hizo ambazo zinasemwa. Hata sasa hivi sijaona ikitoka kwenye magazeti. Sana sana naona baadhi ya TV zikisoma kifungu kimoja kimoja kama vile hicho ndicho ambacho kimeandikwa kwenye sheria. Sheria haijasema kwamba hiyo katiba inayopendekezwa itoke kwenye TV. Kutoka kwenye TV ni hiari tu ya serikali, lakini sheria inalazimisha serikali kuchapa kwenye magazeti ili watu waweze kuona na waweze kufuatilia kwa urahisi. Gazeti unakaa nalo muda mrefu, TV ikishapita imepita. Jambo la pili ambalo limekiukwa ni kwamba Baada ya kuchapishwa, kama ingekuwa kweli imechapishwa, na nafikiri ndio maana tume haikuweza kufanya hiyo kazi, lakini baada ya kuchapishwa kwenye hilo gazeti, japokuwa ilipaswa, sheria tunajua kwamba ilichapishwa kwenye gazeti la serikali, tume ilitakiwa itunge swali, na hili swali limetungwa kwa mujibu wa tangazo la serikali namba 414, sawa. Lakini kuna jambo lingine ambalo halijafanyika baada ya swali hilo kutangazwa, baada ya hilo swali kutangazwa kwa mujibu wa hii sheria.
Ya, samahani kidogo, na kumbe tumekwisha funguliwa simu hapa. Kuna mtazamaji wetu. Naam, tuongee, karibu.
Ila maoni yangu naona kwamba muda uliotangazwa mtoto sana na kuonyesha hivi nikaishia kwenye kupigwa mabomu, manake muda huko kweli sheria zenyewe mpaka sasa hivi bado nani katiba yenyewe hatujaipata wala kitu chochote.
No, tunakusikia kwa tabu sana. Labda nafikiri tungeendelea na katiba na mambo yanakaa vizuri.
Okay. Yeah.
Ndio.
Kwa nilikuwa nasema ndani ya siku 14 baada ya hili swali kutoka kwa mujibu wa kifungu cha 5 cha hii sheria, tume ilitakiwa itoe utaratibu wa kipindi cha kuelimisha umma kuhusiana na hii katiba inayopendekezwa. Hatujaona utaratibu wowote ukitangazwa kuhusiana na umma utakavyoelewa utaratibu mzima wa kupiga kura, utaratibu wa kuelewa hii katiba yenyewe na yaliyomo humo ndani, na kujielimisha na kujifahamisha. Bwana Polepole anapenda kusema kujisheheneza maarifa. Wananchi hawajapata hiyo fursa, japokuwa sheria imesema. Jambo la tatu, inatakiwa kila mtu atakayekuwa ni msimamizi wa huu uchaguzi au upigaji wa kura, anaitwa referendum returning officers, kwa mujibu wa kifungu cha 5 kifungu kidogo cha 2 katika maeneo yake, kwa sababu tunaambiwa kwa mujibu wa sheria kwamba kutakuwa na majimbo ya uchaguzi kama yalivyo au kama ambavyo tume itaona inafaa kwa kuangalia uwiano wa kijiografia. Sasa hayo majimbo ya uchaguzi yatakuwa na wasimamizi. Hao wasimamizi walitakiwa ndani ya siku 21 baada ya hili tangazo kutoka, na wao wawatangazie wananchi kwenye majimbo yao utaratibu mzima utakaotumika kwenye referendum. Swali hili limetoka tarehe 16 Oktoba mwaka jana. Ilitakiwa ndani ya siku 21, ina maana mwezi wa 11 tulitakiwa tuwe tumeona hawa wananchi zile wiki ya kwanza au ya pili ya mwezi wa 11 mwaka jana, wananchi wakielezwa kwenye majimbo yao jinsi watakavyoshiriki kwenye upigaji kura. Jambo hilo halijafanyika. Jambo lingine ambalo ni baya zaidi ni kwamba kuna swala zima la elimu ya uraia, na sheria inasema ndani ya siku 60 kuanzia tarehe ya kuchapishwa kwa katiba inayopendekezwa, tangu tarehe wakati president alivyoipokea tarehe 8 mwezi wa 10, ina maana kama angekuwa amechapisha ndani ya tarehe 16 mwezi wa 10, ina maana kwamba kuanzia tarehe 10 mwezi wa 6, I mean tarehe 10 mwezi, I mean tarehe 8 mwezi wa tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka jana, ina maana hapo katikati kuanzia tarehe hizo za tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka jana, lazima tume ilipaswa kwa mujibu wa kifungu cha 5 kifungu kidogo cha 3 kuanza utaratibu wa kutoa elimu ya uraia, kwa sababu elimu ya uraia inapaswa kutolewa ndani ya siku 60 kuanzia tarehe ya kuchapishwa kwa hiyo katiba mpya. Sasa hilo swala la elimu ya uraia ndio maana wasikia wananchi wengi wanalalamika kwamba inakuwaje, mbona hatujui. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba sheria hii hata kama imetangazwa kwamba imeanza kutumika, lakini imeanza kutumika tangu tarehe 3 Oktoba mwaka jana, lakini haijatekelezwa kama inavyosema. Kama umetunga sheria alafu huitekelezi, kulikuwa na maana gani? Hii sheria sio urembo, hii sheria ndio mwongozo wa mchakato. Kama unapoteza mwelekeo mapema hivi, mchakato wenyewe haujaanza, je, mchakato ukianza itakuwaje? Hiyo inatupa wasiwasi. Kwa hiyo tukijibu swali lako, je, muda uliopo unatosha? Muda unazidi kujipunguza.
Sawa, tuna simu nyingine tupate kidogo mazungumzo naye. Karibu.
Kwa kweli kuhusu swala la katiba, hao watu wanakimbiza kutokana na taratibu zenyewe, hata sisi huko elimu haijafika, lakini moja kwa moja wao wanalazimisha mambo haya kusema huu mchakato uende uende. Kadri walivyokimbiza masuala haya kule Dodoma wakati wa mchakato, wasiendelee kutupelekesha pelekesha wananchi mpaka saa hizi. Elimu haijafika huku mkoani, wengi hatujaweza kupata hata majalada yoyote wala taratibu zozote hamna. Isipokuwa rasimu ya katiba ile ya Warioba, wengi tuliweza kupata na vitabu hivyo tulisoma, lakini mchakato wa saa hizi hata kipeperushi chochote hatujapata. Haya mambo labda huenda pengine labda walikuwa wanataka ufanye uchaguzi wa wenyekiti wa vitongoji, huenda hata kama watapitisha kinyemea nyemea kwa wenyekiti wa vitongoji, lakini kiuhalisia kabisa hii nchi yetu inapelekwa pabaya.
Mimi najua kabisa wewe Humphrey Polepole na wenzenu katika kambi yenu hapo, kwa hiyo mna huruma sana, mna uchungu sana tu wa Tanzania, lakini serikali ingekuwa na uchungu na sisi wa Tanzania, ingetumia kweli, yani ingetumia utaratibu mzuri ili kuwatumia nyinyi mmetoa elimu, ingewawezesha angalau hii elimu ipite sehemu zote, watu kupata elimu, sio kutupelekesha haraka haraka. Leo kuna swala hili, kesho swala hili, haraka yote ya nini? Nchi ni ya kwetu. Naamini kabisa hizi haraka haraka wanazotumia siku yake, nyinyi ambaye mnatetea sisi, mnajua kabisa udhaifu wa Tanzania. Kwa kweli Mungu atawalinda na atawabariki hawa watu bwana, wao wanaendelea kutuburuza, kwa hiyo wataendelea kutuburuza hivyo hivyo. Ni mchango wangu ni huu, lakini najua kabisa sisi kwetu tuko Ruvuma huku Mbinga, hizi taarifa wala maoni haya hayajapita wala vikao vyovyote havijapita. Kila mtu anashangaa kwa nini haraka yote ya nini? Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Shukran, shukran, asante sana. Bila shaka umempata huyo vizuri sana mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Capital Radio. Ni yale yale ya kwamba hakuna kitu kilichofikia wananchi, na ndio kikubwa sana. Angalau elimu watu wangekuwa wenye kupenda kupitia pitia kidogo kurasa zile, wangeweza kupata chochote kutoka huku, lakini hakuna kilichowafikia. Harold.
Naam, ni kama unavyoona wananchi wenzetu wanavyolalamika, hata sisi tunajiuliza hivi kweli pana nia njema hapa ya kutupatia katiba? Tunafahamu sote kwamba katiba ni muafaka wa wananchi kuhusiana na taifa lao wanavyotaka liendeshwe. Sasa katika utaratibu huu wa kimbia kimbia, kuna muafaka wowote hapa? Sasa ukitizama hii muda, mada yetu ni je, muda unatosha? Huu muda sio tu kwamba unatosha. Je, muda uliopangwa kwa sheria unafuatwa? Kwa sababu hilo ni swali la pili ambalo mimi najiuliza na najijibu kwamba muda uliopangwa na sheria haufuatwi, unavurugwa. Na kama tumeanza kuvuruga muda wa kufuata tu hii sheria, je, ile siku yenyewe ya kupiga kura ni nini kitakachotokea? Kumbuka, narudi tena kwenye sheria hapa hapa. Mimi sio mwanasiasa, mimi ni mwanasheria. Kifungu cha tatu, kifungu hicho tatu kinapambanua maana ya kura ya maoni. Nirudie tena, kwa Kiingereza nasema referendum means a public vote or a poll cast in accordance with the provisions of this act for purposes of attaining people's decision. Narudia, kwa madhumuni ya kupata uamuzi wa watu, sio uamuzi wa kikundi cha watu, wala sio ubabaishaji wa watu, wala sio uburuzwa kwa watu, kupata uamuzi wa watu, attaining people's decision. Kama kweli tunataka kupata people's decision kwa utaratibu huu tunaoenda huu, ndio unasikia wananchi wanaburu. Unapataje people's decision na kama hujamshirikisha huyo mtu mwenyewe, hujamuelewesha, anaenda kupiga kura nini? Tarehe 30 hiyo tunayoambiwa hapa kwa mujibu wa sheria ilivyotangazwa tarehe 30 Aprili, tunakwenda kupigia kura kitu gani? Tunakwenda kusema kutoa maamuzi juu ya nini? Ndio hilo swali linakuja. Je, ni nini katiba inayopendekezwa iko wapi tuipigie kura? Na ndio maana tunasema, ulikuwa unauliza mara kwa mara, nini kifanyike? Kitu cha kwanza kikubwa ambacho